Top 8 to 8 story.
Number 1.
Walitengeneza mashairi bora sana maishani mwao, lakini akili ya ziada zaidi ni kumuhitaji Charlie Puth kutia baraka ya maneno yake kwenye wimbo ule. Utu uzima dawa bwana. Puth fundi wa mziki aliwaambia kwenye hii mistari ya kurap tumsimamishe Weed Boy Wiz Khalifa, kisha mikono salama ya producer ikasimamia ala safi za muziki. Ngoma ikatoka 2013 Novemba 30, ikaitwa See You Again kwa heshima ya Paul Walker. Basi nami leo nimeikumbuka kwa heshima ya timu nne zilizoshuka daraja, ila nahisi ni kama mwaka kwenu walimalizeti hapo katikati mwa nchi Singida. Nimepokea kwa majonzi sana taarifa yenu ya kushuka daraja. Nimeikumbuka ile picha yenu iliyopambwa vyema kwenye gazeti fulani mkielekea fainali ya FA Cup pale Sheikh Amri Abeid Kaluta dhidi ya Mtibwa Sugar. Nimeumia sana, nahisi kama ndoto na alama zenu 18 mkiondoka na ushindi kwenye mechi nne pekee. Nakumbuka ni timu hii alipita Shafik Butambuze, Deus Kaseke na Mudathir Yahya, bila kumsahau kocha Hans na Juma Mwambusi. Basi nendeni salama, ila mfikapo FDL waambieni vijana kuhusu ugomvi wa wazazi, hampaswi sana kuingilia. Wakitaka kukataa, wakumbusheni msemo isiyokuasha hujailamba. Hodi hapa Ndanda FC, poleni kwa safari ndefu kutoka Mwanza mpaka nyumbani kusini, poleni kwa safari. Lakini dhumuni kubwa ya pole hii sio kushuka kwenu daraja, bali vita kubwa mliopambana vyema chini ya Meja Abdul Mingange, alama 41 mkishinda mechi 9 tu. Lakini kushuka kwenu ni funzo lingine kwa watu wa Mtwara. Nakumbuka vyema msemo wa mwanafalsafa mbobezi Dr. Seuss, don't cry because it's over, smile because it's happened, akimaanisha msilie kwa kuwa imeisha, bali tutabasamu kwa kuwa imetokea. Hivi mmeshasahau stori ya bandari ya Mtwara na Kariakoo ya Lindi? Wamesahau kuwa kupandisha timu sio rahisi. Timu imeishi kwa shida sana hii, ila wasiwasi wangu msemo wa kupanda mchongoma kushuka ndio ngoma hawakuuzingatia. Hodi hodi Alliance FC jijini Mwanza, jeshi la miamba hii binafsi mmenikumbusha mbali sana ile stori ya Wazaramo, zilongwa mbali zitendwa mbali. Ukipitia makaratasi yao utafurahi sana, ila ukitizama kinachotendeka ni tofauti sana. Ilikuja vizuri sana na lengo lake tukiamini italeta mabadiliko, ila ilisaliti mlengo wake ikaacha mbachao kwa msaala upitao. Soka la vijana lilihitaji muda zaidi, imani zaidi na bidii zaidi. Lakini niendelee kuwakumbusha kuhusu dirisha la uhamisho. Tazameni line up yenu ya msimu uliopita na ile ya msimu huu. Niliumia sana na stori za mikataba ya wachezaji. Sikuipenda sana stori hii, nikaja kuumia sana juu ya timua timua za makocha, nayo ikanitesa sana hali hii. Lakini Mark Rogers aliwahi kusema jambo kubwa, the two hardest things in life is to say hello for the first time and goodbye for the last time. Nilipata shida kuwakaribisha VPL na napata tabu sasa hivi kusema kwa heri kwenu. Alama 44 na ushindi mechi 12 tu, wala si haba sana. Kamwene Vanapaluhengo, nimefika Iringa muda huu, lakini naambiwa msiba umefana kweli, hakuna anayelia nje ya kii. Kwanza nimekuja na kumbukumbu ya FA msimu uliopita, niliwaona Lindi fainali dhidi ya Azam. Kwenye ubora wenu mkubwa sana chini ya Suleiman Matola, niliwaona watoto wa kichuguu cha Mkwawa, mlinishawishi kuwa kuna kitu cha ziada sana, haswa kumaliza ligi kuu nafasi ya 5 2018-19. Imeenda wapi Lipuli ile bora mliogeuza dimba la CCM Samora kuwa machinjio? Imeenda wapi Lipuli ile ya kujaza uwanja na kushangilia mwanzo mwisho? Lakini mzee mmoja sikumbuki nilionana naye wapi, na hisi ni Msamvu Morogoro, aliniambia kuhusu Wathesalonike 4:11, ishi maisha ya ukimya na ukijali zaidi ya kwako na ukifanya kazi kwa mikono yako mwenyewe. Kiukweli wale wawili sio wa kuwazingatia sana. Bado naweka akiba ya maneno kwa Mbeya City, bado naweka handbrake kwa Mbao City. Nakumbuka mlipanda kwa barua na mkasema mtashuka kwa barua. Kila laheri kwenu. Mie sasa hivi naelekea Handeni, yatakayojiri mtaniambia.